Hey guys, welcome back to our YouTube channel once again. So today tunaenda event, tuna dance, tuna perform vitu kiasi kiasi.
Agape Special Center
Mtaona tu huko mbele. Tunaenda Agape Special Center.
kuona watoi, ku give back to the society, kuona watoi at least, wale watoi special with special needs as the Takid's, leo tunaenda kuwatembelea.
Yeah. Yeah. Sawa. Let's go guys.
Imefungwa kila, oh, anafunga ni automatic.
Nasema mlango ni anafunga.
Afunga, si
Ni manual kama
Oh, ni
automatic.
mwenyewe.
manual.
Na yeye akaingia kwa hii side ya Owuor.
Ah.
Amewapea land ile side. Unaona ile kuingia
Ura amewakula kula.
ule wale walikuwa walevi wote. Sasa hapa Brooklyn ndio tulikuwa tunakuja kuona ball.
Brooklyn ilikuwa inaitwa Brooklyn.
Brooklyn.
Na Uncle Sam sikiwa nini?
Uncle Sam peke yake.
Sisi
Sasa hao walikuwa ma classmates na ma schoolmates. Unajua kitambo hakukuwa na mzee ama nini hivyo.
Where you going, bro?
Hiyo kichwa.
Si wote tulikuwa ni rika moja.
Hiyo kichwa imekuwa.
Kuna kadeni kengine bado.
salimia.
Unaona hapo kuna hiyo PJ, eh?
Eh.
Wapi hapo?
Kuna car wash hapo kwa hiyo inaitwa Coco
Basi waambie tunaenda.
Eh, bas.
NJ. Coco NJ.
Oh yeah.
Sasa hiyo kuna church, kuna car wash.
Najua.
Ile ni ya hiyo car wash.
Nilipata kesi ya leo.
Mpaka wa leo.
Na kwa kesi.
Unajua unakumbuka kuna mahali housing ilikuwa alafu zinabomolewa. Hiyo yote ilikuwa yao. Kuna ingine na hapa hivi nyuma.
Huko si estate ya kuja.
Unaona mahali hiyo gari inatokea. Kuna kwa hapa ukiangalia unaweza fikiria uko na vitu hadi kuna
Eh, lina huko. Eh, si ndio naona
Eh, hii ni smart.
na venye inakuanga na basi
hii ina lift.
Unaona hiyo lift yake kwanza.
Oh, iko na lift.
Hii ina lift.
iko na lift ya blue.
Kitu
Guy.
Na ikinigonga.
tumekabila kutoka.
Haiwezi.
Haiwezi nini.
Hata ndio hiyo.
Oh.
Imelala hapo chini.
Kanchi sasa unaogopa donki.
Ati ikinigonga na imelala kabla iamke ikuchape teke sita.
Wewe.
Ah, oh, ndio ile si hiyo nyumba.
Maldi
Haya.
Eh, huku ni mbali.
na Melde.
Huku ni mbali.
Ma'am.
Kwa kuja ni mbali.
Una record?
Mm.
Na record kweli?
Inaonekana gate.
Hey guys.
Mm.
Sauti yake haisikiki kama anauliza una record ama utamuta edit.
Ah, haina shida. Hapana, siku hizi ziko hivyo.
Eh? Oh.
Hey guys. Welcome back. So ndo tumefika Agape Special Center, ndo hapo hivi sahii ndio tunataka kushika gari tuingie tuone venye kuko huko hivyo ndani. Si ndio? Let's go guys.
Umekuja kufanya nini ma'am? Umekuja kusupport?
Kids with special needs.
Yes. As the Takid's.
Hey, tuseme.
Ukiona mnasikianga tu hii ndio
Tuna
Hey guys.
watashangaa ni
Oh,
Eh.
aje.
hey guys is the same. Okay guys, ndio tumefika hapo Agape. Agape Center tumekuja ku visit special kids. Tu collab nao, tu vibe nao, tunapendana. Sisi ndio huyo hapo pia na leo asikii poa.
Kihoma kimenichapa jo. Niko chini.
Nami niko hapa hivi Takid Master ndio huyu, vijana ndio hao hapo nyuma. Hebu onyesha maana ya vijana huko.
So tumekuja the whole family to support our special kids with special needs.
Ndio hao.
Yeah.
Najua tutajibamba leo.
Mm-hmm.
Hii ndio start yetu ya April holiday.
Stay tuned.
So guys, cheki imekuwa green. Tumetoka nje leo tukia Mombi, Agape Special Center, the Takid's family tuko huku. Leo tumekuja Fund Day huku Agape Special Center to celebrate the kids with special needs. Alafu leo ni siku gani?
World Autism Day.
World Autism Day,
Yeah, World International Autism 2nd of
World Autism Day inakuwa celebrated kila
2nd of April.
April.
na we as the Takid's tumeona lazima tufanye nini?
Tuje to celebrate.
Tuje tuwajoin to celebrate now.
Tuwakilishe hao watoto wenye wako autistic, tuwasupport pia, tuone ni aje, cause you never know about tomorrow.
Yeah.
Na we as the Takid's tuna uanga tuko sana kwa kusaidiana na the special kids, na pia watu wote in the society kwenye tunaweza, ama ni aje?
Yes.
Kwa hivyo mafans wetu next time tutawaambia mapema, at least hata kama ni unga, hata kama ni nini, maziwa, kitu yote mtu anaweza toa.
Yeah.
Kanji, hebu sema kitu.
Bado si wako na hiyo walk. Takid. Si wako na hiyo walk.
Na by the way, kuna walk itakuwa on the 25th of April. Kuna walk itakuwa on the 25th of April. Hiyo walk itakuwa 44 kilometers, itaanza Nairobi to Thika. Tutakuwa tunatembea at least tukuje tusaidie hawa watoto kupata wheelchairs na usaidizi ile tunaweza. Na pia unaweza panga na the Takid's mkuje at least mtembee na the Takid's, Tunaweza waletea unga, tunaweza letea wheelchair, tunaweza letea maziwa, sukari, ama ni aje?
Yenye unaweza. Nguo,
Chochote tu,
Na
anything you can have.
chochote.
nyinyi mayouth mnaweza wasaidia na nini? Skills gani?
Labda tu tuwafunze hizo martial arts hivi ndio wapate physical fit.
Yeah.
Na
Mingi mingi, tukikaa nao pamoja ndio tutajua vitu tutafanya.
Yeah, vitu ni mingi.
Ni mingi.
Dika, tunasema nini kwa usu?
Kwa sababu hao watoto si ati wako ati wanafaa kuwekwa separate na hao watoto wengine.
Sisi anaongea. They are equal.
They have special needs but they are the same as our kids.
Yeah.
Ni ile tu ati kuna mtu mmoja labda hajui kuongea vizuri ama hajui kufanya nini, so talanta pia kwao ni muhimu sana, masomo pia kwao ni muhimu sana.
Yeah.
So wale wenye wanafungia watoto nje wa make sure wamewatoa na wamewapeleka centers kama hizi, watoto wamepata usaidizi. You'll see more.
Yeah.
Simo huko ndani acha tuwabambe.
Amesahau, unajua sahii amumlipi PA wetu.
Huyu ache kwanza anatoka.
PA.
Hata ningeingia hivi alafu nipige river.
Aha.
Nancy.
Kwa sawa?
Tumefika na uzee pia inaingia.
By the way, wavalishwe. Ukimuona ameingia, nisalimieni hapa. Long time. Unaona huyu DJ wetu anaishi Zimmerman.
Street.
DJ tukijuana hakuwa na speech. Na today huyu jamaa naongea, naongea. Hebu asalimie.
Mashallah.
Saseni.
Wow.
Na DJ anajua kumixia watu.
Nice job, Hey,
Leo atamix.
Hata sino utamix.
tuliona hapo. Ah, nice one.
Umeunda nini?
Ni wameendea Jack.
Hauna jack.
Ah, wameendea.
Hata tuna celebrate leo. Huyu jamaa ndio tuna celebrate.
Oh, leo ni fun day ya celebration ya
It's World International Autism Day.
Oh, worldwide.
Worldwide. So we celebrate, we give them an opportunity and we value them. And then huyu jamaa ukishikana na the Kid Masters
That's atakuwa
Ikat.
mnampeleka another yeah.
kabisa. Yeah, it's another level.
Naye huyu ni MC wetu
Join, join.
Oh, that's nice.
anaitangwa Franco Francis.
Oh, MC.
France.
Pia yeye ako na autism na wanasema anang'ang'ania kiti ya UMC.
That's nice.
Sasa hizi ni
Alafu sasa hizi hapa
Zote.
sasa unasimama kiti ya wapi wewe?
Nancy.
Kiambu King'ang'a.
Kiambu Ting'ang'a.
Tinganga.
Eh.
Nancy na hapa ni aje?
Hizi wheelchairs ni za wale watoto wako na cerebral palsy na wako ndani, watatoka watatujoin.
Eh. Guys, nasoma.
So hizi ni viti zao, ni wheelchairs. Na hizi ukiona ziko tofauti tofauti, hii huwa tunaitumia sana sana kwa kuwa move, kuwapeleka choo au any movement within the compound. Na hii imetengenezwa in a way, imedonatiwa na Hope Mobility, but hii imefit a certain kid, vile ako the young ones, eh?
Oh, small one.
Yeah. Lakini wako ndani watatoka. Kuna wenye wanakalia wheelchairs, kuna wenye tuko na at Agape Special Center, tuko na wale watoto wako na autism na wale pia wako na cerebral palsy na wenye wako na Down syndrome na wenye wako na mobility disabilities. So tuko na wote tu hapa, lakini today we are celebrating wenye wako na autism.
Alafu World Autism Day.
It's World Autism Day.
Autism Day.
We are creating awareness.
Alafu kuna kitu ingine na kuuliza tena pia Nancy, apart from hiyo maneno ya kunini, maneno ya watu wengi kuwa na autism na special needs, we as the Takid's, najua watu wengi wanashindwa ni aje.
Ehe.
As the Takid's yenye imetuleta hapa, si give back to the society, tunapenda watoto kulingana vile kuko, anybody in the society anataka any assistance from us. So as the Takid's, hao watu wana autism ama special need yoyote, sisi mnajua vizuri kama mimi Takid Master na deal na maneno na fitness, so si ukuja at least tunasaidia na side za physiotherapy na fitness, because pia zoezi ni muhimu. Hata wewe mzazi ukiwa pale nje, at least mtoto wako make sure anafanya zoezi, akuwe ako sawa, akuwe ako na any special need, zoezi afanye. So kama leo sasa tumewatembelea, at least tutaona ni vile tunaweza wa nini, at least physiotherapy, vitu kama dance styles tuna mingle nao, because hawa watoto ni the same same tu na wale wengine mnaonanga wakiwa everything 100%, but the society wange ina neglect kuwasaidia. So as the Takid's, kitu imetufanya tukuja hapa ni kuwaona na pia kuexchange now at least some ideas Na kuwapatia skills kwa fitness, kickboxing, taekwondo, na mtaona vile wanafanyanga hizi vitu. Alafu na bado tunataka pia at least wakuwe na skills za dance, na kama sasa tumeambiwa DJ yako hapa, so huu DJ nani tuambiaje kuhusu DJ?
Anaweza ongea, kona speech.
Nilianza DJ 2020 time ya corona, nilianza kucheza music. Nilianza kufanya training ya kumix. Nilifanya training ya mix, nilikuwa nacheza, nilikuwa nawachezea kama last year 2022 nilikuwa nafanya campaign ya roadshow, nilikuwa nawachezea madansa walikuwa, mimi nilikuwa nawachezea muziki zangu.
Great, great man. Anaitwa DJ Dero.
Na mnaona hapa vile t-shirt inasema, ukiangalia hiyo t-shirt yenye nasema leo ni ndio
DJ Jado.
World Autism Awareness
hiyo.
Nini?
Day. It's always on 2nd of April.
Hiyo ndio maana tuko huku, so tuna celebrate na kila mtu dunia mzima. So DJ mmemwona atatuchezea mangoma, ni vile tu mnajua kwa YouTube hatuwezi mix mangoma kwa itakuwa ni copyright, sawa? So tutaonyeshwa ni wapi. So Nancy, umetupangia nini na huku leo? Yeah.
Huyu DJ Dero ameongea na nikasema naruhusu msikie akiongea. DJ wakati tulimeet, tulijuana na DJ, anaishi hapa Zimmerman, na DJ we walked this journey together. Tulijuana na DJ akiwa 10 years, hakuwa na speech. Hakuwa na speech, na today we are celebrating him because anajua kuongea. Si ameongea? Anajua kuongea na pia anajua kumix. He's a very good DJ, na tunauliza the world out there, wakati mko na sherehe pia mnapatia huyu DJ wetu job.
Ni muhimu sana,
Yeah, at least tumuinue pia yeye
na si lazima iko ya autism pekee ama watoto wa special needs, iko hadi ya watu wote.
ajitegemee.
Hata siku moja naweza furahi sana at least president wetu hata ukaita watu kaa hawa State House wa mix.
Watu wote wa mix kwa makanisa.
Si lazima itakuwe nini, ma TV stations, TV stations please. Jaribuni mfanye hizi vitu, NTV, Citizen, gani, K24, KTN zote. At least pia mkwe mnachukua hawa special needs kids. Pia at least wana mix huko, watu wanaona anything can work, si lazima eti nini. So hivyo ndivyo iko. So mmesikia kila kitu. So next stage tutaonyesha vitu vingine vile ziko, but mnajua vizuri kuna vitu hatuwezi waonyesha kwa kamera, si mnajua hivyo? Kuna vitu anga zenye hata nyinyi mnajua hairuhusiwi.
Yeah.
So zile tutaweza tutaonyesha, but tutakuwa na walkie walk kati ya The Takid's na Agape Special Center from today onwards. Tumekuwa tukiwork nao na 25th tumerudia tena, tumesema kuna walk kutoka Nairobi 44 kilometers from Nairobi to Thika juu ya kutaka kutafuta hizi wheelchairs, kutafuta pampa zao, kutafuta vitu vingi, na pia kuwajengea special places, na pia kuwanunulia ile gari ya kuwabeba. Unajua hao waingiangi gari eti hizi ni za kawaida ama nini, hizo zote watakuwa at least.
Yeah.
Ndio maana tunataka tusaidie Nancy as the director of this place, at least hii kitu igrow. And as the Takid's and our fans, please tuna request mkuje on board na mtusaidie.
Amen.
Hallelujah.
Wow.
Kama waonyeshe mgongo ikiangalia huko.
Tuache Brent huko.
Tuache mtu. Brenda anabaki.
Maungi.
Sasa huku tumeingia therapy room, tunataka kuona hii therapy room ya watoto inakaaje, vitu zinahitajika.
This is the therapy room. This is the therapy room. Na hii ndio place tunataka on 25th of April. Hii ndio place tunataka kuongeza equipment.
Yeah.
So that's why we have that walk.
Okay.
Eh?
Yeah.
So we are walking from CBD to Thika. It's a sacrifice. Tujitolee juu ya hawa watoto. Hawa si watoto wanaweza tembea wao unless tuwashike, tuwainue, tuwashikilie. And then we walk this journey together. So these are therapy ball. Na hii ni swing. Hii ni standing aids, eh?
Kwa hiyo ndio
Ikiwa hujui kutembea, hii ni ya watu wakubwa. Hata watu kama mimi wakiletwa na maybe hawajui kusimama.
DJ ya, lakini DJ ako sawa hizo height.
So now this for the adults or hawa wakubwa.
So unaweza onyesha tu kiasi vile huyo mtu anasaidia hapo.
This, yeah, na hii naye, this we call it standing aids, eh? Huwa tunafunga, huwezi make a step.
If you don't know how to stand.
Yeah, demonstrate it.
No, you don't do that. You just first slide it in front like this.
Oh, okay.
There's a lock behind.
Oh.
Then you adjust it slowly. As you can see, you stretch like this. Then you lock down here. There's some clips, as you can see there too.
Mm-hmm.
There's some more here.
Takid's.
Mm.
This one, these are the locks.
Takid's, mnaonyesha kabisa.
You lock them from here.
Mm.
Oh, you lock them from here as you adjust.
Mm. Okay.
Then I think I will demonstrate with you again. Eh?
Yeah. With me?
Yeah.
Okay.
If somebody is big like this and she has disabilities, what you do, maybe she's seated on a wheelchair. What you do, you put your legs like this. Then if her legs are like this, you put yours like this when she's seated. Then you grab from here, you swap. So for her, because she's walking, but maybe let's pretend she has a problem with her knees. So what you do, just hold her back like this. Make her sit
Sili hawezi anguka.
Make her sit comfortable like this.
Sili acha uoga.
Then I'll hold his feet.
Kwani utaanguka wakiwa hapa.
Oh, I'm supposed to be a patient.
I'll stand like this.
Eh, Sili anakuwa patient na wewe hukuwi patient.
And because I have somebody who is helping me, because I have someone who is helping me here, she'll help me from this side.
Yeah.
Bila kuanguka usishtuke.
Then as for the lights, I'll just put them like this.
Mm.
Kufunga cha ukweli.
Oh.
Mfuke
Oh.
Si ni demo lazima ifanywe.
demonstrate.
Ndio ijulikane vile tunao take care yao.
Eh.
Then this is what you do.
Anafungwa ndio sasa
Hapa hivi
As for the
nisimamishe kabisa.
Cecilia sasa amekuwa patient, sasa ni yeye ndio anafanya hiyo demo, anaonyesha vizuri vile kuko.
straps, you put them in here, yeah? Like this. Teacher, I can also help you, yeah? You tie them nicely at the knees and you make it tight for the knees, not for the legs not to move. Eh? And this other one,
Sile usipate usingizi hapo.
Ushafanya hapa.
Hmm?
Amefanya already.
you tight. You make it tight like this.
Sile ana smile hadi akiwa msick.
No, it's I am saying
Wewe una smile hadi ukiwa msick. Sasa hivi hakuchukua hiyo part.
they are supposed to be tight ndio asimove hizo miguu zake.
Yeah, you see, they're okay like this. Eh?
Isipokuwa tight Cecilia unaona utaanguka.
Yeah.
Mm.
Yeah, that one there.
Yeah.
There's massage this.
Oh, hii ya Masai ya kufunga
Ya kufunga torso. When you tie the torso,
And you make sure everything that you're using, they are near, yeah? They are ready.
Oh. What is the Masai for?
the Masai is for tying down the torso.
Oh. So mkono zangu?
This part here.
Ah.
Mkono utaweka free.
ndio
Usifinywe kifua.
Ah.
aweze kuja mbele.
Okay.
Na usifinywe kifua, unaona?
Okay.
Sasa tukiweka
Okay.
Hizo zote zingekuwa ready.
hii, let's use this.
We use this.
Let's use this one. You put this one in your chest like this.
Mm-hmm. Mm.
Then you take another one. But before we do this, we've already done massage on you, yeah?
Oh, you've already done massage.
We don't just put you on the train.
Oh.
You lift up your hand, and because they are able,
Wewe
Hiyo ndio
like this.
jamani, wewe wewe.
inafanyika kuonyesha watu.
Oh, down, down, down.
Eh.
Hii hapa inasema si
Huyu ana
hii ni mnoma kabage haeki kando.
Yeah, now that one, that's how we do this. Then maybe we can put another one here because of the weight.
Yeah.
And your comfortability as well. Eh?
Najua anashangaa na
Wow. Ni kazi.
Unaona Cecilia kwa therapy mbaya sana.
But there are those other ones which are electronics. They have some
Eh.
If we get the electronics one, it will be very, the
yeah. That one they will supporting.
Hii ni manual.
process will be faster, yeah?
Hii ni manual.
So this is manual, so you have to do it.
This is manual. Manual.
Hivyo tu manually.
Hey.
Alafu tena turudi huku.
Sasa Cecilia anadhani juu ni manual ataenda chini. Cecilia hata ukienda
Naona tu nikienda chini.
Now this is how now we are
inaweza kuwa demo poa.
Naona
doing
Now
if I go down, Nancy.
No, you can't go. You can put your hands down.
Wow. My hands?
Okay, now.
Oh.
You are comfortable.
So I use all down.
Why is it lazima afunge?
Then from there,
Ndio una imagine nao huyu ni mtoto hata hana speech na hajielewi, ako na mental challenges, eh?
Kutembea.
I'll push you back.
Si atainama.
Then I will sit you.
Alafu unajiangalia huko.
You see the hard work these women do, Aki. Please support us. Please support us, Aki, tuwasaidie. Imagine wamejitolea to have a special nini hizi hii kazi umeona venye kuanzia mwanzo si rahisi. So please help us, help them. Yeah. Agape Special Center.
Special.
Na Cecilia, mbona uko hapo?
Niko hapa kwa sababu I'm a patient who doesn't know.
Juu mimi sielewi. Na patient ako na bag leo.
To stand.
A patient who doesn't know how to walk, how to stand, Nancy.
To stand and walk.
To stand. So I cannot stand. So they tie this, I don't know what, or standing aid so that I can stand.
Just
So, and kutoka hapo already nilikuwa nishafanywa therapy. Is it therapy or massage?
Massage.
Yeah, therapy.
therapy.
Yeah, therapy. So I feel good, mwili yangu yote.
Stretch.
So alafu sasa hii it was inani assist ku stand. There are so many kids who have gone through this na wametembea. So Nancy, please, hii machine mmesemaje?
Standing aid.
Standing aid, but you need the advanced one.
Yeah. We need the advanced one, electronic one. At least you've seen the lifting. If you are alone, she can't lift you.
Yeah.
You can imagine we have kids who are our weight.
Yeah. Yeah.
So now holding them.
Yeah, alafu hii inakusupport vizuri hapo, inakusaidia na kustrengthen the bone na the circulation as well.
Yeah, I feel it.
Yes.
So you see it's hard kwa mtu mmoja, maybe huyu mwingine ana attend kwa hao wengine, the others who need massage and all that. We also need watu wajitolee pia wenye wanataka job.
Volunteer.
Yeah, volunteers wenye wanaweza fanya hii kazi.
Yeah, volunteer.
We also need them.
Na internship, those who are on internship, we also accommodate them.
Oh, yeah.
Eh? Yeah. So the moment now you are able to stand, you can now later after the massage and doing all this, now you make a step.
Oh, so
And that one, it don't end here.
You can't walk.
okay.
Once you get out of this, the stand,
You go now to another level.
So ndio, so that means before you walk, you have to stand.
you go now to maybe to the swing, to the ball. Yes.
Yes. Before you make any step, you have to know how to stand.
To be stable, balance.
Yes. Yeah. And
And then balancing all this, the balancing, we stimulate balancing with the balance, the swing.
that's why you got this support posture. Yeah. For the bone strengthening.
Patient ako sawa sasa anaweza
So
Tutamtoa aje sasa?
Na patient hii bag yake ina nini? Na huyu patient yeye smile kila siku.
Patient ako sawa, ataweza kutembea.
Na patient ana smiling na hiki bag chini.
Patient ako sawa sasa.
So now, tumtoe.
You stand.
Toeni patient hapa.
Ndio, I'm saying it's obvious. No, Kanchi, namaanisha you have to stand.
I see, ndio, like
Ni before you walk you have to stand.
Maybe
obviously.
You will walk while.
kuna something else, eh? Kuna something else, eh? Kwa nini tunafanya a face the mirror?
Oh.
Maybe kwa nini tunataka ajione kwa mirror?
Oh.
Kuna mostly watoto huwa wanakataa. You know it's not comfortable. Hapa. It's not comfortable. So huwa wanaangalia huko, akijiona analia, aone analia,
now
Anaanza.
anaanza kucheka. Naye mwenye ako huko anaanza kucheka.
Sili wewe kicheko yako imefika wapi juu
Yako
So nimejiona.
umejiona?
hata hiyo bado inasaidia na
umejiona wapi?
Yeah,
Na
communication.
inani, yeah.
communication.
By the inaya.
Guy, lakini ni tight.
Hiyo inabidi.
Maria, mbona wewe na Kanji mmechekelea Celia? Nyinyi yenu ni size gani?
Unasema aje?
Eh?
Before you walk, you have to stand. See, obviously you have to stand.
See, obvious. I didn't know. So I had to ask.
Basi you're walking.
How can I? Sinajua tu kutembea ni kutembea.
So maybe Takid pia ninaweza add, eh, when she's still there.
Eh?
When I started this journey ya Agape, my son alitembea akiwa 12 years. So now you imagine, yule Clinton mnajua, at age 12 ndio Agape ilizaliwa, when this gentleman started walking. So you can imagine, kuna hiyo kutembea. There is something even in the Bible, ukitembea Agape ikazaliwa.
Sawa.
Agape ikazaliwa.
So Clinton walked at age 12, na ndio unaona sasa hawa watoto wamekuja, tukaanza kuwa incorporate na pia wao wameanza kutembea.
That's a bar.
Hata kama mtu hakakuwa kanaketi huyu, unaona.
Wow.
And then something funny, you can't stand if you are not able to sit also.
Yeah.
So zinaenda hivyo, tunaanza from Zero, zero, zero from sight.
Now you can't also see if you don't have neck control as well.
Yeah, because of the balance of the backbone and
Yeah.
Yeah, first you have to
everything. Yeah.
So we
work with the neck,
Yeah.
start from the neck control, yeah?
then the, yes,
Mm.
Na hiyo ndio inasaidiwa na nini? Na hizi mapira.
Aya, Taki, the patient is there.
Na hiyo Swiss ball.
Swiss ball.
Yeah, Swiss ball inasaidia kwa hiyo. Kwa wenye wajui inaitwa Swiss ball, si ya Switzerland, inaitwa tu hivyo.
Ina Swiss.
Watu wa fitness wako hapa wanaielewa.
So hiyo ni kuna now
Ama peanuts.
Big
nini hii naye
So ukiwa hivi
big.
inaitwa?
sasa, unajua sasa
Taki,
Hii nayo ni nini?
Eh.
the patient is coming out.
Our patient wewe kuja tu au tukismile.
Hii ni sitting aid.
anatoka tu hivi.
Oh, sitting
Hii ni sitting aid, eh? The sitting aid iko hivi.
Mm.
And I saw this down to the floor.
Unaingiza mtoto hapa and then unaleta mguu
Mm-hmm.
You like that?
moja this side na ingine hapa. And then una make sure ame step on
Najua ameenjoy.
On that one.
this. Maybe we can demonstrate maybe na katoto kamoja, but for now, hatutakangi kuweka watoto kwa social media sana.
Iko kwa
Yeah, utatuambia tu.
So this is the sitting aid. Na once mtoto ametoka now from the neck control, now they are able to sit. Now they go graduating to they sit from sitting it to the standing aids.
mm.
From now the standing aids ataanza ku make a step. There is parallel bar ya kumfunza pia ku make a step.
Mm.
Tunaendanga hivyo. And this is what we do 365 days. Do therapy, it's not easy.
Wow.
You do therapy today, tomorrow, and you achieve.
Yeah. Every day.
You achieve.
Wengine wanadhania ni kazi rahisi.
Yeah, si rahisi.
Si kazi rahisi.
Unawapanga hapa mpaka una sweat.
Eh. Na ni kitu alijitolea tu.
The
Yes. Inayo ukikuwa mhaipa unavalishangwa hivi.
Protokoli.
Na kutuliza kidogo.
Hebu shika hii kwa sababu
Nyinyi mnaweza ihold wenye hamuelewi. Mimi na dealing nazo ni nzito.
si ati
Nzito wa.
Hizi hata jogging mtu fanya nazo ni poa sana.
Mwai, ni nzito eh.
ni mzuri.
Hii inapea
Unaona
Hata kwa
balance.
wale watoto wenye ukikalisha
jogging.
Aya, Nancy na hii mchanga.
mtoto hivi anaanguka, unamvalisha hiyo.
Mm.
Hii hata inasaidia mpaka kumpatia, akikaa chini
Mm-hmm.
Ule TikTok.
inamsaidia kumpatia the balance hata hiyo.
Oh, ina balance.
Ama
Kama huyu
Wow.
hebu unaexplainiwa.
rafiki yetu anashindanga kwa safari.
Eh. Oh, saa hii anafaa.
So wakati unataka yeye atulie, si unamuingiza tu hivi.
Mhm. Na impei uzito.
Then we have some inampea
Uzito inampea sasa, hiyo inamtuliza.
Inampea saa inafanya anatulia.
Uzito, anatulia.
Sasa hiyo ndio inamtuliza.
Anatulia, ukimpelekea mwalimu wanasoma, they are able to read, eh?
We. Mm. Wow.
Juu atatulia, hawezi shinda akitembea sana.
Eh.
Juu kaka karafiki ketu ni
Juu anasikia hiyo uzito.
So hiyo ndio inatoka.
ka mtu ka hyper
Cute boy. Ni ka cute.
na itasaidia. Yeah. Pia huyu ako na autism, eh?
Hapo kwa mguu, hata kwa the front.
Mm. Eh.
Huku hata kwa mguu huku. Unaona?
Fanyiwa
Amefanyiwa surgery.
Kuna hiyo mark. Alikuwa anaenda hivi.
Wow.
Alikuwa hivyo.
courtesy
So, that hiyo ni great.
Sasa akivaa hivi anakanyanga vizuri.
Anakanyaga chini.
alifanyiwa free surgery by Cure
Enda. Go.
Sivyo?
through courtesy of Agape. As long as
Ah, okay.
Endelea.
tumemrefer Cure Hospital, na tunawashukuru
Mm.
Sasa kwa
sana
Kama ya
kazi.
juu walifanya surgery.
Ah.
So far wamefanyia watoto kama 10 corrections za miguu na hizo surgery if needed, free of charge, courtesy of Agape.
Mm. Wow.
So ikiwa kuna mtoto hapo nyumbani, mzazi anataka some maybe corrections za miguu, za mikono or anywhere, anaweza contact Agape tuone vile wanaweza saidika.
Mm. Mm.
Any child below 18 years, any child below 18 years, he can assist on that area.
Yeah.
Yeah.
So, Agi,
Kuna kitu umeuliza.
Oh, nimeuliza.
Kuna kitu umeuliza.
tumtoe hiyo.
hiyo ni mambo ya sensory.
Kuja, kuja, kuja rafiki yangu ndio
Peter,
Pole, hata
tutafanya tena.
ongea juu
I think you all
Oh. Hawapendi kushika, they are very, wako very sensitive.
Everything is sensitivity.
Wengi hata kunyoa ni shida. Hawatakangi kuguzwa.
Unamleta hapa, you some on your hands, alafu then
So now
Mikono.
you rub them.
unawafanyisha
Unamweka miguu, unampandisha hapa, unamzika nayo hivi kumfunikia miguu, then you rub the feet like this, ama unamwekea anachezea.
Pia.
pia
Hiyo ni sensitivity.
Oh.
unajua zile za gishagi tulikuwa tunachora chini.
Eh, ile molding.
So sasa you want to train her or him to read and write, eh? Si mnaanza tu hapa,
Oh.
Oh, one.
unamwambia 0 0 1.
Ah, hizo ni wana learn.
Juu wanakuanga sensitive, hawataki.
Hawezi shika pencil, hawezi shika.
So wakati umewaguzisha hivi, anaendelea and then you start it from here.
Oh.
This is the board. And then 1 2, yeah.
Oh. Okay. Aya, na
Moment you are doing like that and there's a mirror, when you say one, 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 you're supposed to say like three times. Eh? Utaona akirepeat kwa sababu you can see how the mouth is going.
Ah, anaandika, okay.
Eh? So whatever you are doing here, him or her will repeat the same.
Okay. And this one?
Anajiona pia watu wanasikia anafurahia.
Inamfungua and then inamuondoa hiyo phobia. Unajua nasikianga woga. Inaenda tu
Get another one. It will work better.
ikipata
Na kama hii ina costing how much?
200 and hii ilikuwa 200,000.
It's a whole set.
A whole set. Kuna ingine iko
Kuna zingine
Zimetoka eh.
Ndio hii.
Ziko.
Oh, it's a wholesale.
Yeah, that one you just sit here.
Okay,
Then there's that thing, you see that has a base. You sit on it, then you rotate. Yeah. But you don't just
Pia unaona hii, so wakati hii unataka swing, atakuja unamsaidia pia kufunguka
Unaishikia hapo.
Oh, ndio aende choo ama?
Kufungua.
Inafungua hapa nini?
Huwezi tembea ikiwa hapa kumefungana.
Haja.
You see, there are those people who are legs are like this, eh?
Yeah,
Sasa kuna wale unaanzaga na 30 degrees. Alafu zinaenda 45.
Na hii
Inaenda mpaka inakuwa
Mpaka ifike,
Sasa hata hii bado ukifanya therapy unawekaga mtoto hapa hivi. Hapa.
Ndio afunguke mguu.
Alafu sasa hivi tena ukilala hapa kama kuna shida ya neck unamweka tu venye Inafanya kazi mingi apart from this.
Kazi.
Thank you.
Okay, guys, mmeona tumewaleta kwa
Ama yeye iko tu sawa.
Oh, huyu atajitoa.
therapy room. Unaona vile therapy room iko. Ndio huyo Kanchi hapo anafanyia Dida therapy.
Na ile ni
Lakini Kanchi yeye hufanyia watu vitu akicheka every time.
Nazo ni therapy map.
Huo ni Kanchi for you. Kawaida amezoea, hiyo ndio tabia yake.
Imetoa mguu, imekatika, kamevunja.
Jamaa leo ndio huyo anachangamka hapo. Brent, unasema nini babangu?
Yo, yo.
Pole daddy, uko na homa? Hiyo inaitwa nini? Hiyo unaenda nayo home?
Fanya hivyo.
Ulikuwa unataka ununulie hiyo ula
Hebu onyesha kamera unajua kufanya. Mwambie 3 2 1
Alafu
tena.
Inapea nguvu pia
small gym.
Acha nikusongeshe. Weka mkono straight.
Hizi sasa wakijua kutembea ni nawaleta kwa therapy. Pia tuko na challenge ya carpet.
Oh, carpet.
Carpet. Si unaona unamuweka ndio ajue kuketi. Akianguka Sliding.
Yeah,
Tumeweka hii inaweza slide. Anaweza slide.
Oh, so the best is that.
Kwanza akikojolea
Kwa hivyo inafaa tujaze hii area.
Kujaza hii area juu juu tuondoe
Alafu the therapy bed, there are those therapy beds, eh? Not these ones. They are those small ones. They are lower. They are a bit low, chini kidogo. Zinakuwa more comfortable and they have like a bar at the center. Kitu ya kuzuia kufanya mgongo isikue curved kind of.
By the way, nimeona hata Nancy, mtu anaweza sema ati tissue ni kitu cheap sana, but for Nancy hii ni kitu ya muhimu Gloves for them to
sana.
Massage therapy, maybe the coconut oil,
use. Massage therapy lazima watumie hizi vitu zao.
Wipes,
So watu watatusaidia na wipes, tissue, pampers, watoto hao watu wanatumia pampers, gloves.
tissue, pampers.
The
Gloves,
Yeah.
coconut oil,
Hata mafuta
Oh, coconut oil.
olive oil. Yeah, we use coconut oil ama olive.
ya for massage.
Those are the best because if they penetrate on the skin.
Oh, yeah. Okay.
Mafans mmesikia, tunataka tu usaidizi wenu. Hata kama mtaleta material things, it doesn't matter. Si eti lazima ikuwe pesa, hapana. Kama unaweza leta tissue, tissue companies, gloves companies, hizo companies zote, diapers nini.
diapers.
Tuko ready kwa na nyinyi as Takid's, at least support as many kids as we can. Nyinyi mnaona tu Agape pekee. Kuna centers zingine mingi zina hizi shida. Nancy amejitokeza, Nancy tumework naye for long na haki please, tunawaomba tu. Sisi hatujaitisha do. Si eti pesa, any material thing. Tuko ready kwa kina nyinyi, ikuwe tissue, ikuwe pampers, ikuwe nini, ikuwe hizo mashini vile mmesikia saa zile. Labda hizi mats nazo Takid anazaamua labda cause mimi na deal na maneno ya gym, maybe najua kwenye zinapatikana. I'll work with the clients wangu wenye wanaweza ni support, tuone vile tuta support this center. Please, ile kitu kidogo na ni kidogo, vile tu sisi amesema hii tissue, usione ni kidogo, hata kama ni moja itasaidia. So fans, let's work together kwa hii journey.
Yeah, support the kids wafurahie.
Vile Takid anasema, I support that. Unaona kama hii tissue, one tissue tunaweza panguza mtoto mmoja na moja. One course.
Roll.
Yani amejichafua, amejichafua, amejipupulia mpaka amejipaka mpaka this huku.
Round moja, amejichafua hadi huku.
So utampanguza na one tissue iishe.
Everywhere.
Then you go for white.
So in a day, tissue hapa, tissue na diapers zinaenda in her. Juu unapanguza huyo mtoto, tuko na watoto 50 something. So you can imagine in a day how many pieces do you need?
Wow, yeah. You need more.
Na a tissue goes for only 25 shillings.
Yeah.
Na unaweza ona ukinisaidia na tissue, mimi hujanisaidia. Umenisaidia, umenisaidia.
Yeah.
Yeah.
Thank you.
Like the water-based therapy.
Sababu iko nje.
The
Sasa tunaweza
Hatuna
inaitwa the swimming pool, eh? It's
naijua kuna mahali kuna naijua
the hydro one. Eh?
the hydro.
kuna mahali niliona kuna mjamaa wangu nitakuongelesha. Uniambie kuna yenye ulibuy niliona home. Nitaongea na wewe, lazima utuambie kwenye ulipata.
So wanafanyanga swimming.
Najua ni nani.
Hiyo ya sensor.
Trampoline, pia trampoline.
Trampoline pia imeharibika.
Si unaona we have this the internal one, internal.
The mini.
Hii internal, tuko na ingine ya nje ya outdoor, eh? Hii imeharibika. Huyu unawaona vile wanapenda michezo.
Wanapenda mchezo, mwasupport, wacheze, waendelee
So wanashinda, anavunja hiyo chuma.
MCA ndiye amevunja sana.
kucheza.
Najua ni MCA amevunja sana. MCA ni wewe.
MCA hawezi vunja na amesema yeye watoto wanaumia.
MCA wewe kwanza MCA simama alafu uletee watoto hizo vitu bwana.
So tuko pia na hii inaitangwa
Oh,
MCA hawezi haribu.
playhouse ama
hii tunaita red ball.
Ndio. Hawezi haribu, anataka watoto.
Eh?
Hapa tunawekanga watoto.
Kuna mtu amepupu
Nitakupatia namba yako by the way.
watu.
Hapa bado ni
ball
Lazima nikupe namba yangu.
eh? Sorry, ukiwaweka hapa when you are doing the therapy, after you finish ama they are waiting,
Lazima tuongee.
Okay.
especially the small kids, you just put them here.
Oh.
They have fun.
amepupu,
Wapi karibu?
Jamal.
Familiar.
So this is what we have.
We look familiar.
We like to have more.
zinafaa ziwe zimejaa this
Iko tu hapa mko lakini we look familiar
And these are the best
ball
hizi hapa.
quality. You see, they are hard. Even if I like to chew or to bite it, it slide on your mouth.
Yeah, they can't chew them.
So these ones, these are the best quality.
Haiwezi wa.
juu hii
These ones, these are spongy. You see, it's breakable.
Mm.
But for this
Hizi
Hebu
one, it's long
hazitoki.
nisikie na yeye
lasting.
Yeah.
TikTok.
So hizi wewe ndio unajua penye unapata
These ones.
tunapatanga China Square,
Yeah, so fans zikiingia
You see the texture?
wakiingia China Square,
yeah, mkiingia China Square wapi tena?
Yeah, then ukiangalia pia
China Square na kuna Pandamart, eh?
Oh, Panama.
Pandamart iko City Garden City.
sana. Leo ni workshop na wewe hapa tuende iko poa.
So na kuna ingine Leather, House of Leather,
But then tuna support anything that
House of Leather.
House of Leather, you buy them.
you can have, anything that you can try to build, jaribini.
Tunafaa tujaze hapa ndio
Yeah.
Baba Joseph
akiingia
Anacheza.
anacheza.
Alafu those talking toys, you
Oh.
Na
see the
Talking toys, yeah.
utatutembelea na
ones you bribe, then they speak. Are good for communication as well.
Oh.
There's Dr. Potiphar on our speech.
Oh, that's good.
Yeah. Even those ones, this one. Well, he had that problem.
Sawa.
Green.
Green. This is color red. So you can use this for many things.
Okay.
Yeah. So not only just as mat, but also for learning.
Yeah. For more things.
Yeah. Puzzles kama hizi, our dear viewers.
And these ones come, they come in letters and numbers also. We have some in numbers.
And the shapes, teacher.
So vuvuzela, yes.
And the shapes, You remember, you know those? You remember those ones? The one with colors, different colors, the shape.
Hizi za kuongeza
The shapes come in form of this. They are puzzles like this ones.
But different colors and different shapes.
Ameanguka tena.
Inatokana.
Inatokana juu anapuliza.
Iko sawa.
Inatoa sound.
So nje kuna kitu.
Ako na class, eh? Ako na pale kwa class unaweza ona.
Okay, so tuende tuone hiyo.
This you can also use them for colors, counting. Unamwambia give me number, give me one, una count two. You can also use them for that. And also for colors, eh?
Jamal.
Unamwambia color green, color pink, color blue. All that. So toys are very important to us in a therapy room. Yeah.
Those balls, eh? They are smaller.
Yeah, medicine balls.
And you have seen them, eh?
Hizi
Medicine balls.
Jamal.
Anataka kulala.
hizi
Jua hawezi patiwa nzito sana.
Nazo. Naona umeelewa hizo vitu.
Ai, si hiyo ni akili yangu.
Oh, anashinda akianguka.
Ina deal na fitness.
Jamani.
Jamal.
Jamal,
So medicine balls
Oh.
Jamal na huyu rafiki yetu
kuanzia leo.
Na mwenda.
anaitwa
Mwondoa Carlton.
Mwenda.
Carlton.
Oh, wow.
Carlton Jamal.
Carlton, very nice.
Jamal mpaka
Jamani.
Very boy, eh.
anajishikilia anashika.
Hey,
Oh, good
Jamal siku hizi anakaa, he's able
you see you engage
boy.
to sit by himself.
them.
Good boy.
Yeah.
Una engage na toys, eh?
Yeah. Wow, wanashika.
Naye huyu anafinya finya, hata ukimuona hapa anajua kufinya.
Eh, eh. Hata anajiona iko na mpaka kioo.
Wow.
Mwendo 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 finya, Carlton finya finya.
Mwendo finya. Finya tuone.
Unajua kufinya hii?
Hata huyu hata anaelewa sasa.
Unajua kufinya hii?
Come do this.
Wanasema tuwako meeting.
Logo ya dogo.
Umeona on
Ingine mwecheche zetu zetu.
So tunaweza ingia class, eh? Unajua wao hawatakuwa michezo yote.
National Council for People Living with Disability na Equity Afya will have a free medical camp, eye check up na assessment zenye zitafanywa na National Council kwa wale watu walemavu. Great. See you on 25th April 2026. Wapi? CBD, hapo Jeevanjee, hapo ndio tutaanza safari. We walk 44 kilometers from Nairobi to Thika. These are sacrifice. Come join us. We walk this journey together. Na watu wako na autism pia wako na talanta zao.
Wapi mama? Sija kwa
We have our DJ in the house, mtamuona.
Anafunga kiatu. Ndio anafunga kiatu.
Tuko na akina MCA, mnamuona hapo MCA Frank. Na we are grateful also to have Takid Masters, Takid family in the house at Agape Special Center today.
Yes.
Wow. Takid, ingia huko.
Haya, kate, kate.
Keki tutakula.
Huu ni DJ. Si eh.
Aka ni katoto kamoja kako kalemavu.
So unasemaje? Sema tu.
So tuko na keki, hiyo ndio tuta celebrate. Na juu nyinyi ndio wageni wetu, sisi hatukuwa na wageni, tumepanga ati tuko na sherehe.
Okay guys, our fans wa The Takid's family, vile mnatuona hapa, mnaweza angalia hapa nyuma, mnaona tumekuja nini leo. As you have been saying, sisi tuko ready to work na anyone in the society, at least who give back to the society as the Takid's. Because hata nyinyi mafans wetu pia mmekuwa mkigive back to us through kutusupport, followers, likes zenu. So tunafurahia sana na leo tumewaleta kwenye kunaitwa Agape Special Center, at least kukuja kuwork now together in conjunction with the Takid's. Na hapa hivi mkiangalia vizuri, sisi bado ni sponsors wao. Tuko na Kenya Extreme hapa, Kenya Extreme Combat Sports Federation ambayo iko under World Kickboxing Federation Kenya, na mimi ndio president as Takid Master. Then tuko na Takid's Martial Arts Fitness and Fitness Academy.
Academy.
Tuko na Takid Master Fitness and Fitness what? Academy. So kila mtu anaweza iona hivyo, na mnaangalia pay bill, mnaangalia hoodies vile zinauzwa in case mtu anaweza taka tu kubuy through us kusupport this journey. Hoodies mnaona ni 3K, t-shirts ni 1500, wristband ni 200, pen ni 100, cape ni 500, all inclusive ni 5000. Ukiweza kutusaidia kwa hiyo njia yote iko sawa. Na hii walk itakuwa hivi, itaanza from Nairobi to Thika 6 am till evening. Iko 25th April 2026. Free medical camp, wenye ana shida ya macho, free medical, eye check up, assessment, registration, whatever, kila kitu mnaona hapa, mnaona ma sponsors wenye wako hapa ndani wote. Hata wewe bado hakujafungwa, bado unaweza kuwa sponsor, one of the sponsors kwa hii journey. Tunataka kuwork now the Agape Special Center, at least tujue vile tunaweza support hawa watoto kwa society, na tukiwa support through wheelchairs, na pia bado mkiingia YouTube channel yetu The Takid's, mtaona more kwa vitu zenye tumeongelelea huko ndani na vitu zenye wanahitaji mob ziko kwa YouTube channel yetu. Mnajua vizuri hatuwezi fanya hizi vitu zote kwa TikTok. So hapa hivi labda warembo pia waseme kitu, waseme kwaje na waonge na warembo pale nje na mafans wenu, semeni kitu.
So naona ni hii charity walk tuko nayo on the 25th. So we need your support. We need you to be there with us, to walk with us through hii journey. Hawa watoto wanahitaji vitu mingi. If you can go back to our YouTube channel, The Takid's, mtaona they are so in need of so many things. But tunajua nyinyi ni watu wazuri na tutasaidiana. Tumesema hapo ndani vitu vidogo kama tissue, vitu vidogo kama pampers, vitu vidogo kama gloves. To them it's such a big thing. So hope mtatusupport, hope you'll be with us. Thank you for showing us the love na continue with your support. Mariam?
Mengi amesemwa kama tu venye Cecilia amesema, mwa support, muwapatie kitu yote yenye unaweza pata. Hata wale wako na manguo nyumbani ambazo zenye mnajua ni nguo nzuri watoto wanaweza vaa, mnawaletea, hata hizo zitawasaidia. Viatu pale zitawasaidia, wenye wameweza kutembea pia wanaweza tumia wakitembea nazo huku, na watafurahia sana. Tissue hizo zenye amesema, pampers, hizo zote. Alafu hii walk pia mtu support pia nyinyi mkuje kwa wingi tu walk nao, si ndio? Itafurahisha sana tukikuwa wengi, kwanza mafans wa Takid, unaona?
Yeah.
Itafurahisha sana mafans wote wa Takid wakikuwa pale, na itakuwa heri pia hiyo siku. Na so hizi pia vitu venye mmeambiwa na Takid mwenye anachukua pia hizo zote zitakuwa hapo, na Tuwa support, hivyo tu ndio naweza sema.
Malizia.
Yeah, get ready guys, on the 25th of April 2026, twende Agape Special Center Autism Charity Walk from Nairobi to Thika.
Nasikia inaanzia hapo Jeevanjee. So tukutane Jeevanjee 6 a.m.
6 a.m.
Tutembee hadi Thika.
Na msivae high heels.
Tujivinjari. Na tusivae high heels.
Msivae high heels.
Sawa.
Eh.
Meditate.
Nimekuletea zawadi kidogo ulichobarikiwa. Aje na dumu la maji basi nikakumwagia. Picha kako nitakupost. Usipopenda itawakosa. Leo siku yako ushajikoki. Marafiki zako tunasema happy birthday.
Sinywi pombe na utalewa, ni wabisho wanachelewa, zikinipiga pombe nitapepewa, napenda pombe unalewa, ila usipoge kusema asante baba mama kukuza kukua kufanikisha kwa wema kulinda Maulana tukuombeana dua picha kako nitakaposti usiku tembe itawakosti leo siku yangu nishinditoki rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ah, majamaa, mko area kuchill. Ah, we jamaa sema kitu bana.
Yake hiyo imeingia hivyo. Alafu mpaka watu wakikuja hapa.
Tumeshukuru. Karibuni tena. Thanks for coming. Thanks for coming. We are humbled. Na mkuje tena again, again, again. Come again. Thank you for coming. We are happy.
Huyo ni wewe. Ng'ombe ninaleta. Haya, DJ selector. Alikuwa sisi tunahageuka watu wawili, venye mwingine ni mfupi sana inakuwa shida.
Eh, lazima. Hata mimi niko kwa nini? Niko lazima niko hapo nisipokuwa hiyo niko. Sawa. Si poa.
Okay, poa. Next time.
Jamaa.
Oh, YouTube inaitwa
The Takid's.
Wacha ni sahizi na.
Mimi nimeshukuru na Cecilia upone in Jesus name. Si umeombewa na pastor? Unajua tuko na pastor.
Yeah,
Pastor wetu MCA. Hawa watoto wangu Hawa wameboeka.
Toka Boren.
Wameboeka. Hamjaboeka, si ndio? Hamjaboeka?
Hii weather Ninafaa
Muende salama. I'm sure tunaonana. Tuko pamoja.
Sawa. Sawa mama.
Red
Brent and
Panda na baba.
Nablashia nani huyu? Acha ufala eh.
Ni huyu nataka.
Ni polygamous by nature.
Wacha tutambeba.
Sasa mtalea huyo.
Ona watoto wetu hawataki muende. Wanasema wanataka.
Dada wewe basi.
Hata mimi nipende nikawakilisha.
Hataki. Ma, wewe unakaa hiyo side.
Nikwambia tu lazima.
Kufa huku na joto.